Number one, kila mtu anajua bana.
Harmo naye nitamuomba nisindikize Jumatano mzee, kama utakuwa mjini, tuje kula chakula cha mchana na wagonjwa. Hawa wanahitaji sana faraja. Katika watu wanaohitaji faraja, katika watu wanaohitaji support ni wagonjwa. Alafu ugonjwa unajua hauna mmoja. Unaweza ukaniona leo mimi mzima, ukamwona Harmo hapa mzima, ukajiona wewe mzima, kesho na kesho kutwa ukawa hapa. Kwa hiyo lazima kitu kikubwa tunachohitaji ni support yetu.
Safi. Nimefurahi kukuona na Harmonize. Wengi wamekuwa wamuone Harmonize kwenye matukio yako wakajua labda wewe na Harmonize hamna ukaribu huo.
Huyu mdogo wangu sana. Yaani mdogo wangu sana, kutoonekana au kuonekana haijalishi, lakini mimi naye haijawahi kukwazana.
Ndio.
Haijawahi hata kwa bahati mbaya, yani hata ile kwani Kwa sababu sisi ni ndugu, unajua wote tuko katika nchi yetu, wote sio Tanzania, tunapendana, tunacharurana na mdogo wangu na namsupport.
Haitakuja kutokea.
Yeye anajua na mimi ananisupport.
Sasa Brother Haji, unahisi kwa nini watu walikuwa wanadhani nyinyi wawili mko na utofauti?
Yes, toka day one. Kwa sababu mimi rafiki yangu Diamond, kwa hiyo wakati mwingine ndio hiyo sababu, lakini hatuna ugomvi wote mimi na huyu. Kwa sababu hata na huyu akikutana na Diamond sio kwamba haongei.
Asa wewe Diamond rafiki yako, mimi nika
Wewe huyu kaka yake, kwa hiyo sisi wote
Harmonize, Harmonize.
mimi sija kufanya interview bwana.
Okay, sawa. Hey, ulikuwa unamalizaje kwenye hili kwa kuliweka sawa kwa wote ambao walikuwa na fikra tofauti, na leo bahati nzuri tumewaona mko pamoja hapa na umemuomba Jumatano aje akusapoti kwenye kutoa kitu.
Tunahubiri upendo tu.
Sisi tunahubiri.
Wasiamini kile wanachokiona kwenye social media. Sisi ni watu ambao tunajitambua, watu wazima. That's why we're here to support our sister Lamata. Sikuja kufanya interview bwana.
Ngoja basi, ngoja.
Akati anavaa, tuendelee kwako Haji, malizia.
Kwa hiyo hakuna. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Hasa nyinyi vijana, yani rithini marafiki wa marafiki zenu. Rithini marafiki wa marafiki zenu.
Marafiki zetu.
Kwa sababu kuna mtu mimi nikawa naelewana naye, rafiki yangu aelewane naye. Haijalishi yule lazima awe adui yake. Kwa hiyo that's it. Mimi
Kwa lugha rahisi, adui wa rafiki yake Haji sio adui yako.
kabisa na haitatokea. Mimi baba yangu, kuna baba yangu mzazi, kuna watu katika maisha yao kutoka ujana lazima ametofautiana nao. Huwezi kuamini mimi watu wangu wa karibu sana. Baba yangu namzungumzia. Kwa hiyo mimi kwangu si shiriki.
Sawa. Jumatano umejipanga utakuja na mama peke yake ama kuna namna nyingine unahitaji?
Na Manara TV, nitakuja na timu yangu ya Manara TV wote na familia zetu zote mbili. Lakini kama ilivyomuomba mdogo wangu hapa.
Okay.